Samlight Sports Academy.
Samlight Sports Academy. Inatokea wapi?
Inatokea Chamanzi.
Ah, okay, naomba jitambulishe majina yako tuweze kujua majina yako matatu na walipotokea.
Jina langu
Kamera kutoka.
Jina langu naitwa Matias John, ni mwalimu wa timu ya Samlight Sports Academy. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa siku ya leo na niweze kuwashukuru uongozi mzima wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke kwa kuweza kututengenezea sisi kama walimu na wachezaji kwa ujumla wake kutupa nafasi kama hii. Kwa ujumla mchezo siku ya leo ulikuwa mzuri, vijana tumeweza kuona namna ambavyo wanacheza, wameonyesha kila ambacho kilichoko ndani yao, na sisi kama walimu inatupa hamasa kuweza kuona namna gani tunaweza tukaendelea kufanya hii kazi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu.
Ni muda gani hujashiriki haya mashindano ya under 15 kwa upande wa Temeke, kwa sababu ni muda mwingi sana hajacheza mashindano kwa Tefa? Sasa sijajua kwa viwanja vingine labda kama kuna vikombe tofauti tofauti, kwa sababu kuna kuwaga na mabonanza ya vijana wakiwa wanacheza. Sasa sijajua kwa ushiriki wako kwa mfumo wa ligi kama hivi ni kwa muda gani hujashiriki na timu yako?
Kiukweli tumeweza kushiriki mara kadhaa katika mashindano kama haya, lakini tofauti na mashindano kama haya tumeweza kushiriki mabonanza na ligi mbalimbali ambayo yameweza kutengenezea uzoefu mkubwa, na tunapokuja kushiriki kwenye mashindano kama haya yanatupa hamasa ya kuweza kuona namna gani tunaweza kutumia kama fursa ya kuweza kuwasaidia vijana kutimiza ndoto zao na kupata sehemu sahihi kutoka sehemu walipo.
Unauzungumzaje uongozi uliopo kwa sasa hivi, kwa sababu na ndo faida au ndo sema njia sasa hivi iliyofunguliwa kuona vijana nao wapate nafasi under 15, under 17 na kuna kuendelea. Vijana wamepata nafasi na walimu mmeshapata nafasi ya kufundisha hao vijana kwenye mashindano haya chini ya uongozi uliopo sasa hivi ambao ndo mpya. Unaiongeleaje yasema nafasi hii ya uongozi uliofika na kuwapa nafasi nyinyi kama walimu kuweza kuingia na vijana wenu?
Ya ukweli naweza nikasema kwamba uongozi uliopo sasa hivi naweza nikasema unafanya kazi nzuri, umekuja na mfumo ambao unatupa hamasa sisi kama walimu kuweza kuwa na hamasa kuendelea kufundisha vijana wetu, na kupitia programu hizi ambazo uongozi umeweza kuzianzisha unaweza ukatusaidia sasa kuweza kuwa na bidii ya kutengeneza vijana bora ambao watakuwa wanaonyesha kile kitu ambacho kiko ndani yao. Kwa hiyo mimi naweza nikasema uongozi uliopo sasa hivi unafanya kitu kizuri, na naomba uendelee kufanya zaidi na zaidi ili kusudi uweze kuvutia wadau mbalimbali ambao wataweza kuwekeza katika sekta hii ya michezo.
Basi asante mwalimu, nikushukuru kwa hilo, na kunako kipindi kingine tunaweza kuongea tena katika vipindi vijavyo.
Asante sana.
Asante.